Mkuu wa wilaya amesema vizuri, na kwa kweli tuishukuru serikali, imejitahidi, lakini hali ya maji Mkinga mbaya. Tunajisikia unyonge kwamba sisi ambao tuna chanzo cha maji hatuna maji, tumebaki kuwa watazamaji wa kulinda maji yale, lakini maji hayo yananywewa Tanga, maji hayo sasa yanapelekwa Muheza. Huu mradi huu wa kutoa Mto Zigi tumeahidiwa muda mrefu. Kuja waziri hapa Mheshimiwa Kamwele, kaja waziri kaka yangu
Profesa.
Mbarawa, amekuja aliyekuwa naibu waziri na sasa waziri, umekuja na wewe. Tunategemea sasa, kwa sababu ni mwanamama sasa aliyekuja, ile kumtoa mama ndoo kichwani sasa itakuwa kweli.
Ndoo kichwani.
Ulienda Mabayani, yale maji yanatoka Mkinga kule ndio yanakuja yanaenda Muheza, yanaenda Tanga, lakini Mkinga hatuna maji hayo. Maombi kwa serikali ilikuwa ni kutoa maji yale Mabayani kuja kupita hapa Kasera ambayo ni makao makuu ya wilaya ambayo haina maji ya uhakika, lakini kwenda Horohoro ambako ni mpakani.
Kwa kweli haya mambo lazima yafikie mwisho, na hii ndio kiu ya Mheshimiwa Rais na ndio maagizo niliyopatiwa.
Tafadhali.
Amenipa mzigo mkubwa sana, anahitaji kuona maeneo ya pembezoni yote yanapata maji. Kwa hiyo kwa ushirikiano pamoja na wataalamu, kwa sababu mimi ni msimamizi, lakini ninaamini kwa kauli ambazo tutaendelea kupeana na kufuatiliana kwa karibu sana kuhakikisha kwamba haya mambo yanafikia mwisho. Namna mlivyoongea kwa uchungu mnanipa sababu ya kutolala. Kwa kweli mmenipatia sababu ya kutolala, kuendelea kutafakari tena na tena na kuwasiliana kwa karibu kwa wenzetu wenye mamlaka hizi waliopatiwa hizi dhamana, kwa maana ya RM na MD. Lazima tuone hii miradi tunaitekeleza. Sisi lazima tuwe chachu ya kuona kwamba haya mambo yanawezekana. Hii slogan ya kusema hakuna fedha haitakiwi kabisa. We must be so creative, curious na kuona kwamba tunaweza kufikia malengo na matarajio ya wananchi. Unapomwona mbunge anaongea kwa uchungu hivi, sio yeye, ni wale aliowabeba mgongoni, waliomwagiza akawawakilishe. Sasa pale watu wanapoonyesha imani juu yako, alafu unawaangusha, alafu si wewe unayefanya vile, kuna watu wanakusababishia, kwa kweli huwa inauma sana. Na huwa anajikuta kwamba anatamani hata afanye kitu cha ziada, lakini bila sisi kumpa ushirikiano hataweza. Kwa hiyo lazima jamani tujitume sana sana sana.